Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tunaendelea na faida ambazo zinazopatikana katika hadithi ya pili. Wa min fawaid hadha alhadith, na miongoni mwa faida zinazopatikana katika hadithi ya pili katika kitabu cha Arba'in An-Nawawi, faida ya 17, asema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, ithbatu al-yawm al-akhir, kuthibitisha kuwepo kwa siku ya mwisho, alladhi huwa yaumul qiyama, nayo ni siku ya Kiyama, alladhi yub'athu an-nasu fihi lilhisabi waljazaa, ambayo ni siku ambayo kwamba watu watafufuliwa ndani yake kwa ajili ya kuhesabiwa, kwa ajili ya kulipwa kwa matendo yao. Haithu yastaqiru ahlul jannati fi manazilihim, ambapo watu wa peponi watatulia katika makazi yao ya peponi. Wa ahlun nari fi manazilihim, na watu wa motoni watatulia katika makazi yao ya motoni. Waqad ankara alba'tha kullu almushrikina, na kwa hakika washirikina wote walikanusha kufufuliwa. Qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, na akatupigia mfano na akasahau kuumba kwake. Qala, akasema, man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, ni nani huyo atakayehuisha mifupa na mifupa hiyo imeshakwisha kumumunyika, ishaoza, ishakuwa ungaunga. Ai yatafattatu, yani mifupa imevunjika vunjika na kusambaratika na kutawanyika kila mahali. Faajaba Allahu azza wa jalla, basi Allah subhanahu wa ta'ala akajibu, bi anna amra nabiyahu an yaqula, akajibu kwa kuwa kumwamrisha nabii wake mtume wake sallallahu alaihi wasallam aseme, qul, sema, yuhyiha alladhi, atayuhuisha ni huyo huyo, anshaaha awwala marra, aliyeiumba hapo mara ya mwanzo, mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye ni mjuzi wa kila kuumba. Sheikh anasema fahadha dalilun, hii basi ni uthibitisho, ni dalili. Wa wajhu kaunihi dalilan, na namna ilivyo dalili ni kwamba anna alqadira ala alijad, yule mwenye uwezo wa kuumba, kuanzisha mara ya kwanza, qadirun ala aliadati, ana uwezo pia wa kuihuisha tena, kuwaregesha tena baada ya kufa. Wa qala Allahu ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema tena, wa huwa alladhi yabda'u al-khalq, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeanzisha uumbaji, thumma yu'idu, kisha akaturudisha mara nyingine, wa huwa ahwanu alayhi, na jambo hili ni jepesi zaidi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha kana ibtida'u alkhalqi hayyinan, basi ikiwa kuanzisha uumbaji ulikuwa ni rahisi, wa antum ayuha almushrikuna tuqirruna bihi, Nanyi enyi washirikina mkawa mnakiri hilo, mkawa mnakubali hilo, basi fa i'adatuhu ahwan, basi kuurudia ule uumbaji ni rahisi zaidi. Walkullu hayyinun ala Allahi azza wa jalla, na kwa hakika yote mawili ni mepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ad-dalilu al-awwal, na hii ni uthibitisho wa kwanza, fi raddi ala munkiri al-ba'th, katika kuwajibu wale ambao kwamba wanaokataa, wale wanaokanusha kufufuliwa baada ya kufa. Ad-dalilu thani qawluhu ta'ala, dalili ya pili au hoja ya pili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, amesema wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kuumba. Ya'lamu kaifa yakhluqu azza wa jalla, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anajua jinsi anavyoumba. Wa yaqdiru ala khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo kamili juu ya uumbaji wake. Fa kaifa taquluna inna hadha mumtani'un, basi kwa nini mnasemaje ya kwamba jambo kama hili haliwezekani? Thumma qala ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alladhi ja'ala lakum, aliyekujalieni nyinyi kupata, ai ja'ala lakum ayyuhal munkiruna wa lighairikum, yani amewafanyia, amewawekea nyinyi enyi mnaokataa. Kina nani? Wale wanaokataa haki, mushrikini, na pia kwa watu wengine wote wamekataa nini? Minashajari al-akhdari nara, kupata moto kutokana na mti wa kijani. Ashekh anasema maana al-aya, maana ya aya hii ni kwamba minashajari al-akhdari nara, asema anna fi biladi al-Hijaz, katika miji ya Hijaz iliyoko sehemu za Saudia, asema shajaran yuqalu lahu almarkhu walafaru, kuna miti inayoitwa almarkhu na alafar, yadribunahu bizindi fayashtailu nara, basi utakuta watu huipiga, yani wanachukua kifaa fulani wakaipiga huo mti cha kuwashia moto ambayo inaitwa zind, wakapiga alafu moto kama huo ukawa wenye kuwaka. Maa annahu akhdaru wa ratbun wa baridun, ilhali miti kama hiyo ni ya kijani, tena kijani ambayo kwamba iliyokuwa kibichi na yenye baridi baridi. Abadu ma yakunu anin nar, hali ambayo kwa kawaida huwa iko mbali kabisa na moto, yani kijani hiko iko baridi baridi, alafu watu wanapiga nacho ikanenye kutoa moto. Wa maa dhalika tukhlaqu minhu nar, asema pamoja na hivyo moto ukawa ni wenye kutoka, ikawa ni wenye kuumbwa kutoka katika huyo kijani. Asema falqadiru ala an yakhluqa min shay'i dhiddu, basi yule aliye na uwezo wa kuumba kutoka katika kitu kinyume chake, qadirun ala an yuida shay'a nafsa, vile vile bila shaka ana uwezo wa kukirudisha kitu kama hicho chenyewe. Thumma qala subhana, kisha Allah subhanahu wa ta'ala amesema fa idha antum minhu tuqidun, nanyi mkawa kwa moto kama huo mkawa mnawasha. Wa hadha ilzamu lahum, na huu ni uthibitisho unaolazimisha wao kukubali ile haki. Walaysa amran ghariban alaykum, wala si jambo geni kwenu. Bal antum tastamilunahu, bali nyinyi wenyewe mnalitumia katika maisha yenu ya kila siku. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, na tutakuja kuendelea uthibitisho, yani dalili nyingine ambayo kwamba zinazowaradhi wale ambao kwamba wanaokataa Kufufuliwa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.